Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni ripoti kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo mfanyabiashara wa Kitanzania Aisha Abubakar Hassan ameiburuta mahakamani benki ya biashara ya Akiba baada ya hati yake ya nyumba aliyoiweka dhamana ya mkopo katika benki hiyo kupotea. Kwa mujibu wa hati ya madai aliyofungua katika Mahakama Kuu ya Tanzania, mfanyabiashara huyo wa vipodozi anadai kwamba alichukua mkopo wa shilingi milioni 30 katika benki hiyo Novemba 4 ya mwaka 2021 kwa lengo la kupanua wigo wa biashara yake. Ili kupata mkopo huo uliotakiwa kurejeshwa ndani ya miezi 18 kwa riba ya asilimia 1.5 kila mwezi, mfanyabiashara huyo Aisha aliweka dhamana ya hati ya nyumba yake iliyopo kitalu nambari 2136 Block H Tegeta, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Amebainisha kuwa alipomaliza mkopo huo benki hiyo haikurejesha hati yake ya nyumba hadi leo. Baada ya kufuatilia mara kadhaa na kuandikia barua mbili ikiwemo kwa meneja wa tawi la benki hiyo bila mafanikio, kupitia wakili wake alitoa taarifa ya kusudio la kuchukua hatua za kisheria zaidi, ndipo baadaye akajibiwa na benki hiyo ya kwamba hati yake ya nyumba imepotea. Kwa mujibu wa barua iliyosainiwa na meneja wa mikopo Charles Kamoto na mwanasheria wa benki hiyo ni Waeli Mzirai, benki hiyo imebainisha kwamba imeomba nakala kutoka masjala ya ardhi ya Dar es Salaam kwa lengo la kufuatilia juu ya kupotea kwa hati hiyo. Hata hivyo, mfanyabiashara huyo akiwakilishwa na wakili wake Peter Kibatala amefungua shauri hilo akiiomba Mahakama Kuu iamuru benki hiyo kumrejeshea hati yake ya nyumba. Bali ya yote, pia anaitaka benki hiyo imlipe jumla ya shilingi milioni 355, kati ya hizo shilingi milioni 250 zikiwa ni fidia ya hasara ya kukosa biashara kutokana na benki hiyo kuto kumpatia hati yake ya nyumba, hivyo kushindwa kuiuza kwa mteja aliyekuwa tayari kutaka kumlipa kiasi hicho cha fedha kwa ajili ya kununua nyumba hiyo. Aidha, anaiomba mahakama hiyo iamuru benki hiyo kumlipa fidia shilingi milioni 100 kwa hasara ya kukosa kipato alichokuwa kikitarajia kutokana na biashara yake hiyo aliyokusudia kuipanua kwa kuongeza bidhaa. Malipo mengine ni shilingi milioni 5 ikiwa ni hasara ya malipo ya awali aliyokuwa amelipa kwa mmiliki wa chumba cha biashara kwa maana frame katika mtaa Mchikichini na Kongo Kariakoo, Dar es Salaam. Pia anaiomba mahakama hiyo iamuru benki hiyo kumlipa fidia ya hasara ya jumla kwa kadri itakavyotathmini kwa kuendelea kuishikilia hati yake wakati alishamaliza kurejesha mkopo na riba. Mbali na yote, pia anaiomba riba ya asilimia 21 ya jumla malipo yake yote ya fidia aliyoyataja na riba ya asilimia ya kiwango cha mahakama kuanzia tarehe ya hukumu hadi tarehe ya kumaliza malipo hayo na gharama za kesi. Katikati ya madai nambari 199 mwaka 2023, mfanyabiashara huyo anayeagiza vipodozi kutoka Uingereza, Uturuki na Marekani na kisha kuviuza katika duka lake lililopo mtaa wa Namanga Oysterbay, anadai kwamba aliamua kuchukua mkopo kwenye taasisi nyingine kwa lengo la kumaliza kulipa deni ambalo lilisalia. Anabainisha kwamba alifanya hivyo kwa matarajio ya kwamba akimaliza deni hilo atapewa hati yake ya nyumba, ambapo alishaingia makubaliano na mteja mwingine ambaye angenunua nyumba hiyo kwa shilingi milioni 250, ambazo kati yake angetumia shilingi milioni 200 kupanua biashara yake kwa kuagiza bidhaa hizo kutoka nje ya nchi. Mfanyabiashara huyo anadai kuwa bidhaa hizo alitarajia kuziuza kwa bei ya rejareja na jumla kwa wateja wake wa ndani na nje ya nchi katika kipindi cha sikukuu za mwisho na mwanzoni wa mwaka 2023. Hata hivyo, anadai ya kwamba benki hiyo haikuweza kumrejeshea hati yake, hivyo jambo ambalo amelifanya kibiashara kuuza nyumba hiyo na kukwama na pia kushindwa kurejesha mkopo aliochukua katika taasisi nyingine kumaliza deni hilo, hivyo deni la mkopo huo kuendelea kukua na hasa riba. Katika kesi hiyo ambayo inasikilizwa mbele ya Jaji Obadia Bwegongo, imepangwa kutajwa tena Machi 23 kwa ajili ya kupanga utaratibu wa kuanza kusikilizwa kwake. Ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam juu ya mfanyabiashara wa Kitanzania Aisha Abubakar Hassani aliyeiburuta benki ya biashara ya Akiba mahakamani baada ya hati yake ya nyumba kupotea.